Naam, bismillahi rahmani rahim. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala as-sa'i ala al-armalati wal-miskin kalmujahidi fi sabilillahi وكالقائم لا يفطر وكالصائم لا يفطر. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Naam, ahbaba Rasulillah, hadithi yetu hii ya nane tafsiri yake ni kama ifuatavyo. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah mwenye radhi, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume Muhammad rehma na amani za Allah zimshukie, qal, amesema asai ala al-armalati, kufanya haraka katika kumwangaikia mjane, kalmujahidi fi sabilillahi, ni kama mtu ambaye anapigana jihadi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wa kalqaimi la yafturu, na malipo yake katika kumsaidia huko mjane yanafananizwa na kama mtu ambaye anasimama usiku kwa ajili ya ibada ya Allah tabaraka wa taala, kisha la yafturu, mtu huyu akawa la yatabu fi ibadati, hapati tabu, haoni unyonge, uvivu, uzito katika kule kuiendea ile ibada yake. Kwa hiyo ni malipo yaliyoje anayeyapata mtu mwenye kusimama usiku kwa ajili ya ibada. Sasa malipo haya yanafananishwa na yule ambaye anamsaidia mjane. Malipo haya yanafananishwa na yule ambaye anamsaidia mjane. Lakini pia Mtume akaendelea akamalizia hadithi anasema, wakasaimi la yuftiru, na malipo yake mtu mwenye kumsaidia huyo mjane ni kana kwamba mtu ambaye aliyefunga kisha akawa hafungulii katika ile somu yake. Malipo yaliyoje yaliyokuwa makubwa yaliyo bora kwa yule mwenye kufunga liajili llah. Sasa malipo haya ni sawa na yule ambaye anamsaidia mjane kwa ajili tu ya Allah tabaraka wa taala, aweze kupata radhi zake Allah tabaraka wa taala. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim. Naam, ahbaba Rasulillah, hadithi hii yatufunza na yatuhamasisha kwamba bado sisi tunahitaji radhi zake Allah tabaraka wa taala kwa kuwasaidia watu kama hawa, na ni wajibu wetu sisi tusiwatupe wala tusiweke mbali hawa wajane, ili tuweze kupata radhi zake Allah tabaraka wa taala, tuweze kupata malipo kama haya yaliyoelezwa katika hii hadithi ya Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Naam, kwa kumalizia kusema alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah tabaraka wa taala, wallahu alam, na Allah ndiyo mjuzi zaidi. Ahsantum wa jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.